Huyu binti alishapoteza maisha, lakini leo mara ghafla huyu hapa, na huyu binti anaitwa Kaima. Huyu mshikaji alikuwa na fosi kinoma, na huyu mshikaji anataka kuwa tajiri, lakini huyu mshikaji akawa na fosi kinoma, lakini huyu mshikaji anapambana, anajituma kinoma, ila bado mshikaji hapati pesa. Basi mshikaji akamtoa kafara binti yake ili awe tajiri. Basi leo anauza msosi, mara ghafla anashangaa binti yake huyu hapa, mzee baba. Oya, panakuwa patamu kinoma. Na ili anakuja nyumbani anashangaa mara ghafla binti yake huyu hapa. Basi mshikaji ana data kinoma, unaambiwa, na mchezo mzima huu hapa, utazame. Mambo vipi? Mimi naitwa Roboti na hii inaitwa Robotingwa TV. Guys, asante kwa kutimiza subscribe 50,000. Kiukweli I see some love. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha komenti yako, eti ni kitu gani ambacho unajua kabisa kina madhara kinoma, lakini kukiacha kwako imekuwa ni ngumu kinoma, yani umekuwa addicted nacho, umekuwa ni mraibu, huwezi kabisa kukiacha hicho kitu hata ingekuwaje. Dondosha komenti yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti kupitia WhatsApp na vyote vitaonekana na vitasikika live on your big screen kwenye next recap. Na turudi kwenye filamu. Basi filamu inaanza, mara ghafla pana huyu binti anajitokeza tu mara ghafla. Binti jina lake anaitwa Kaima, na huyu binti anafunga safari, anaanza kutembea, anakuja mitaa hii. Sasa hiki kitaa kuna huyu mshikaji, na huyu mshikaji anauza msosi, jina lake anaitwa Obira. Basi mshikaji anaendelea kuwahudumia wateja, lakini mara ghafla, we ngoja, huyu mshikaji anamwona binti yake ambaye tayari alishapoteza maisha, na huyu mshikaji akamwita binti yake, anamwita Kaima, Kaima, lakini huyu binti haitiki, na hawa wateja wanamshangaa kinoma kwa sababu huyu mshikaji, huyu binti anamuona peke yake, hawa watu wengine hawamuoni. Basi hawa wateja wanamshangaa kinoma mshikaji, huyu mshikaji anaongea na nani? Basi mara ghafla tunarejeshwa nyuma ya filamu tujue kilichotokea. Basi filamu inaanza hapa, ni magetoni kwa huyu mshikaji, na huyu mshikaji maisha yake ni magumu kinoma, unaambiwa. Huyu mshikaji jina lake anaitwa Obira. Basi mke wake na mshikaji ni mjamzito, na huyu mke wake na Obira anaitwa Angela, na hii leo mke wake anaumwa, halafu anateseka kinoma, unaambiwa. Basi mshikaji anamwaga mkewe, wacha akamtafutie dawa, na mshikaji anamwambia mkewe basi atarejea hivi karibuni na dawa. Basi mshikaji kwa mwendo apatapoteza anaenda kutafuta dawa, lakini mara ghafla anamtokea huyu mzee, na huyu mzee ni mchawi kinoma. Huyu mzee ni kama mzimu. Mara ghafla anamwambia, kwa nini haujatukabidhi mwili wa binti yako? Ukiendelea kwa hivyo unatangaza vita na sisi milele na utaona cha moto. Lakini huyu mshikaji hakumuogopa huyu mchawi. Basi unaambiwa mshikaji anakamata moto na anampiga huyu mchawi kama wote. Basi baadaye mshikaji anarejea kwa mkewe na tayari ameshamletea dawa, lakini maisha yao basi unaambiwa ni magumu kinoma wakiwa hapa magetoni. Siku ambayo inafuata, huyu mkewe mjamzito yupo na rafiki yake, na rafiki yake anamshangaa kinoma huyu dada. Kwa nini huyu dada amekubali kubeba mimba ya huyu jamaa na afu hapa ndani wanateseka kinoma, unaambiwa. Basi huyu dada akamshauri rafiki yake kwamba mwambie mmeo sasa hivi aende kuitembelea familia yako. Basi kweli huyu dada anamwambia mme wake Obira, Obira, angalia sasa hivi mimi ni mjamzito na wewe haujaja kuitembelea familia yangu, kwa nini Obira? Basi dada anamuomba kinoma Obira aende kuitembelea familia yake, na dada anamshangaa kinoma Obira, tangu amekaa naye hapa ndani hakuna rafiki wala ndugu anakuja kumtembelea Obira. Basi huyu dada anamshangaa kinoma Obira ni mtu wa aina gani? Basi Obira anawaza kinoma. Huku upande wa pili kuna hiki chuma, hiki chuma ni kama vile chizi. Basi hiki chuma, lakini hiki chuma kina madini kinoma. Basi hiki chuma mara ghafla kinatokewa na huyu binti ambaye tayari alishapoteza maisha, anamkamatia panga huyu mchizi.
Kuna nini? Hebu tuendelee kutazama. Mara ghafla huyu binti akatoweka. Basi siku ambayo inafuata, Obira amekamata msosi, amekuja kitaa hiki anauza. Basi Obira anapambana kinoma, lakini mara ghafla anamuona mtoto wake ambaye tayari alishapoteza maisha yule pale mbele. Jamaa anashangaa kinoma, anamwita Kaima, Kaima. Hawa wateja hawamuoni, anamuona yeye peke yake. Basi wateja wanashangaa kinoma, Obira anamwita mtu ambaye wao hawamuoni. Basi baadaye mshikaji anarejea nyumbani. Baada ya kurejea nyumbani, anashangaa yule binti huyo hapa tena, na binti anamwambia baba, baba we ni mwoga, baba umenitoa mimi binti yako mpendwa kwa wale mashetani eti kwa sababu ya utajiri, baba we ni mwoga. Basi binti anamlaumu kinoma baba kwamba baba kwa nini amejiunga na kile kikundi cha mashetani. Mara ghafla mke wake na Obira anarudi, anashangaa mme wake anazungumza peke yake. Basi huyu mke wake anamshangaa kinoma Obira. Obira anazungumza na nani? Manake Obira hamuoni huyu binti, na mara ghafla huyu binti Kaima akampiga kimbora, halafu huyu binti Kaima akadisapia. Sasa huko upande wa pili kuna huyu mama. Huyu mama amekuja kumtembelea mchungaji, na huyu mama anasema sasa hivi ni mwezi wa 6, mme wake pamoja na binti yake wametoweka na hawajulikani wako wapi. Na basi huyu mama anamwomba mchungaji amsaidie, hajui binti yake pamoja na mtoto wake wako wapi. Basi huyu mchungaji anamwombea huyu mama na anamwambia tutajua tu binti yako pamoja na mmeo wamepotelea wapi. Na basi baadaye mama anarejea nyumbani. Sasa huku ndio kwa hiki kikundi cha mizimu, na hiki kikundi cha mizimu huyu mkuu anasema anamtaka binti Kaima na anamtuma huyu kijana akamlete Kaima, manake Kaima nafsi yake bado inazurula. Basi kweli hiki kikundi cha wachawi kikampata Kaima kinamleta, lakini hiki kikundi kinasema pia kinamtaka baba yake na Kaima. Huku upande wa pili kuna yule mshikaji ambaye kama chisi hivi, lakini huyu mshikaji ana madini kinoma. Basi kuna huyu dada akapita na huyu mshikaji chisi anamwambia, leo huku ambako unaenda usinywe kinywaji chochote kile, kwa sababu huyo mtu wako wa karibu atakutilia sumu. Basi huyu dada akamsikiliza huyu chisi na akamuelewa kweli. Huyu dada baada ya kuja huku hakunywa kitu, lakini rafiki yake na huyu dada alikunywa, na baada ya kunywa kumbe amekunywa sumu. Da, kumbe yule chisi ana madini kinoma, sijui hata amejuaje msee. Basi upande wa pili kwa Angela, mke wake na Obira, rafiki yake anamshangaa kinoma Angela. Kwa nini Angela anaendelea kukaa na Obira wakati Obira hana kitu hapa ndani, ni maskini kinoma. Basi Angela anakumbuka alivyojulikana mjamzito, na basi baba yake na Angela akamtimua Angela na kumleta kwa Obira. Basi baba yake na Angela baada ya kujua binti yake ni mjamzito alimtimua na kuja kumleta hapa kwa Obira, na Angela anakumbuka yote haya. Basi leo mara ghafla baba yake na Angela anakuja tena, anakuja kwa binti yake Angela ili amuone huyo mume wake na Angela, manake baba yake na Angela hamjui Obira. Basi baba anamwambia Angela, toa hata simu yako ili nione picha huyo mmewe Obira. Basi baba anapiga kelele kinoma, unaambiwa baba anahitaji kumuona mme wake na mwanae huyo mshikaji Obira. Basi kama binti anagoma, baba anamkamata binti yake, anasema hii leo binti yangu tunaondoka, tunarejea nyumbani. Embu kamata begi lako, tunaondoka hapa ndani, tunarejea nyumbani. Kamata begi lako tuondoke. Mara ghafla ikichuma Obira ndio kinarudi, na baba yake na Angela leo kwa mara ya kwanza ndio anamuona mtu ambaye kamgea mimba binti yake. Na basi Angela baada ya kumuona Obira, Angela amesema anabaki hapa, na baba analalamika kinoma, anasema Angela anaenda nyumbani. Lakini mara ghafla Obira akatoa moto kwenye macho yake, anamtupia huyu mzee, na huyu mzee anakimbia kinoma, lakini huyu binti Angela hajaona. Basi baba anakuja kwa mkewe, anamwambia binti yako Angela ameolewa na mtu mgeni sijui nani, huyu mtu anatoa moto machoni. Basi huko upande wa pili ni kwa huyu mama, anasema anamtafuta kinoma binti yake pamoja na mmewe, miezi 6 wameshatoweka, hawajulikani wako wapi. Basi anakuja kwa huyu mchungaji tena, anasali kinoma, na huyu mchungaji anamwambia huyu mama, mme wako pamoja na binti yako inaonekana walikuwa wamejiunga na moja kati ya kikundi cha kichawi, na ndiyo maana sasa hivi wametoweka, na sasa hivi kuna sehemu wapo, lakini wewe hauwezi kuwaona. Basi mama anakuja kuambiwa mme wake na binti yake kuna sehemu wapo, na mme wake alikuwa na moja kati ya kikundi cha kichawi na ndiyo ambacho kimembeba. Sasa mama anamtaka kinoma mme wake, nenda pale ndani kuna sufuria utakuta imejaa damu, manake pale ndani ndiyo bandari ya kuingilia kwenye hicho Kikundi. Basi mama kweli akarejea nyumbani. Huku upande wa pili ni kwa huyu mshikaji kama kichaa, lakini ana madini. Kuna huyu dada anahangaika kinoma hapati mme. Basi huyu dada akampa sadaka huyu kichaa, na huyu kichaa akamwambia, nenda kwa huyu mshikaji ulimkosea, ulimwacha, alivunjika moyo, nenda kamwombe huyu mshikaji Chinedu msamaha na wewe utakuwa huru na utampata mme. Basi kweli dada akafanya hivyo, na baada ya kufanya hivyo huyu dada kweli anakuwa huru. Kumbe huyu mshikaji kichaa ana madini kinoma unaambiwa, lakini huyu mshikaji yupo kama kichaa, na huyu binti anajitokeza anampiga kinoma mapanga. Kwa nini huyu kichaa anasaidia watu? Huku baba yake na Angela anaendelea kushangaa mwanaye Angela ameolewa na ule mshikaji Obira anatoa moto kwenye macho. Basi baba anashangaa kinoma. Huku kwa huyu mshikaji kichaa anaendelea kutibia watu. Huyu mshikaji alikuwa haoni, huyu kichaa anamfanya kuona, na huyu mshikaji alikuwa na kibiongo kwenye mgongo, na huyu kichaa anamponesha. Basi huyu kichaa unaambiwa anaponesha watu kibao, huyu kichaa ni kama nabii. Basi watu wanamshangaa kinoma huyu kichaa. Basi huko upande wa pili kwa Angela anamtafuta mme wake, anampigia simu. Sasa hivi mme wake hampati, na Angela hajui mme wake yuko wapi kwa sababu mme wake ametoweka tu mara ghafla. Kumbe huyu mshikaji Obira amekuja pande hizi cha hiki kikundi cha wachawi, na Obira anakiambia hiki kikundi, kaeni mbali na njia yangu, mi sasa hivi nimeshaoa, nimeshaamua kuchagua kuishi na ule mwanamke, mi sitaki kuwa na nyinyi tena. Basi Obira anasema hataki tena kuwa na hao wachawi, na hao wachawi wanasema wanamtaka kinoma Obira. Basi huku Angela anakuja kwa rafiki yake, anamweleza kwamba anashangaa mara ghafla mme wake akilala anatoweka tu usiku na mme wake haijulikani yuko wapi. Obira anatoweka tu mara ghafla, haijulikani anakoelekea. Sasa hiki kikundi cha wachawi kinaendelea kumuinda Obira ili Obira aendelee kuwa na hawa wachawi, lakini mara ghafla huyu binti anajitokeza, anamwambia huyu mkubwa wa wachawi, sikia, umenitoa mimi kafara, umebadilisha maisha yangu kuwa kafara. Wacha nikwambie, hauwezi kumpata baba yangu kama ulivyonipata mimi. Lakini huyu mchawi anapambana kinoma na huyu binti, na huku kwa Angela anamsimulia rafiki yake, anaogopa kinoma kwa sababu mume wake Obira anatoweka tu mara ghafla, haijulikani yuko wapi. Basi huku upande wa pili ni kwa mchungaji. Mchungaji anashangaa mara ghafla huyu jamaa anaingia ofisini kwake wakati milango imefungwa. Sasa huyu jamaa ameingiaje humu ndani? Na ndipo mchungaji anamwambia, mimi najua wewe si mtu wa kawaida, kuna kikundi kimekutuma. Basi kweli mshikaji analeta hii dokumenti, anasema kikundi cha wachawi kimesema uache kutufuatilia na uache kumsaidia yule mwanamke anayemtafuta mmewe pamoja na mtoto wake, na kwa taarifa zaidi soma huo ujumbe. Alafu na huyu mshikaji anatoweka, mchungaji anawaza kinoma. Huku upande wa pili kwa mama anayemtafuta mme wake pamoja na binti yake, mara ghafla anatokewa na hawa wachawi wanataka kumuua, lakini huyu binti Kaima anajitokeza, anapambana na hawa wachawi, anamsaidia huyu mama. Na upande wa pili kwa Angela anashangaa rafiki yake wa karibu ameshakuwa bubu. Mara ghafla huyu rafiki yake ambaye alikuwa anamwambia siri zake ameshakuwa bubu. Na kwa huyu mshikaji Obira anakumbuka ni nini chanzo cha majanga yote haya, mpaka Obira akajikuta amejiunga na hichi kikundi cha wachawi. Na mara ghafla tunaambiwa tuitazame part 2. Dondosha komenti yako, umeonaje huu mzigo wa filamu? Na hii ni time ya kusoma komenti yako. Eti je, ni sahihi mwanaume kutongozwa na msichana halafu akakataa? Komenti ya kwanza anaitwa Esther, anasema mimi nilishamtongoza akakubali, nikapiga show na yeye kisha nikamwacha. Yani ni kama vile nyi wanaume waga mnatufanyia sisi, yani eat and learn. Big time kwako Esther. Na huyu anaitwa Yusufu anasema ndio ni sahihi mse. Na huyu anaitwa The Genius anasema inategemeana na mwanamke mwenyewe jinsi alivyo. Na huyu anaitwa Siwema anasema ni sawa tu kama haumpendi. Na huyu anaitwa Safari Photo anasema sio sahihi kutongozwa na msichana, mimi ndio nimfuate na sio yeye anitongoze. Big time kwake. Na huyu anaitwa Abasi anasema sio sahihi na haifai kabisa. Na huyu anaitwa Noma JR anasema yes, mimi hapa nilishakataa wengi tu kunitongoza. Na huyu anaitwa Rose anasema hata hiyo mapenzi haiwezi du walai. Big time kwake. Na huyu anaitwa Sifa anasema sijachelewa, nimependa tu kazi yako. Big time kwake. Huyu anaitwa Sifa. Na huyu anaitwa Nelson anaweka tu hizo kopa. Na huyu anaitwa Shedi anasema mi naona ni sawa mwanaume kumkataa mwanamke ambaye hampendi kuliko kukubali hafu mwisho siku amwache. Big time kwake. Na huyu anaitwa FP Mwindia anasema wa kwanza mimi kutoka Kenya, wapi like ya kwanza? Big time kwake. Na huyu anaitwa Elena anasema sio sahihi kutongozwa na msichana, mimi nimfuate yeye na sio yeye anifuate mimi. Na huyu anaitwa Chapata Anaweka tu hizo emoji za kucheka. Na huyu anaitwa Ndai anasema kukataa sio sahihi, huo sio wanaume, yani huo ni umama. Big time kwake Ndai. Na huyu anaitwa Highlight Boy anasema yeye alitongozwa na akamuuliza huyo binti anataka kumchezea. Huyo binti akasema hapana, anampenda mshikaji na anamthamini na atamtunza. Basi mshikaji alimchezea huyu binti na anasema alimtesa kinoma. Haya, big time kwako Highlight Boy, kwa nini ulimtesa mtoto wa watu? Na huyu anaitwa Leitha anasema mimi nishawahi kumtongoza mwanaume na nikalala naye, halafu kesho yake nikamwacha. Aliliaje? Du. Haya, big time kwako Letha Mkumbo. Na huyu anaitwa Priska anasema nilimtongoza mkaka akakubali, lakini tulivyo sexy tu nikampoteza. Basi akiniona ananiambia Priska, nilikukosea nini? Anajiona kama anamkosi hivi. Haya, big time kwako Priska, jaribu na kwangu basi uone kitakachokukuta. Na huu ndio mwisho wa kusoma comment kwa siku ya leo, lakini kama hujadondosha comment yako, changia hii topic ya leo. Eti ni kitu gani ambacho unajua kabisa kina madhara kinoma, lakini kukiacha kwako imekuwa ni ngumu kinoma, yani umekuwa addicted nacho, umekuwa ni mraibu, huwezi kabisa kukiacha hicho kitu hata ingekuwaje. Dondosha komenti yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti kupitia WhatsApp na vyote vitaonekana na vitasikika live on your big screen kwenye next recap. Na mimi naitwa Roboti na hii inaitwa Robotingwa TV. Guys, asante kwa kutimiza subscribe 50,000. Kiukweli I see some love. Basi usisahau kulike, usisahau kusubscribe na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na bye bye. I'm out here.